Matumaini yangu mzima buheri wa afya, mtazamaji wa Global TV Online, ikiwa ni Agosti 2, 2017, klabu saba za Rotary za jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na benki ya M mapema leo zimefanikiwa kuzindua mbio za matembezi ya Rotary zitakazofanyika Oktoba 14 mwaka huu kwenye viwanja vya Greens Oysterbay.
Dar es Salaam. Huu sasa hivi ni mwaka wa 9 kwa sababu tumeanza nao mwaka 2009. Na kikubwa ambacho tunasema mwaka huu tunafanya, tutazingatia katika kuchangisha fedha katika sekta ya afya. Kama walivyosema watangulizi wangu kwamba tutachangia kwa ajili ya ujenzi wa private clinic katika hospitali ya CCBRT, na hospitali itakuwa inatoa huduma mbalimbali, na pia baadhi ya mapato katika hiyo hospitali yatatumika kwa ajili ya magonjwa ya fistula pamoja na watoto wenye matatizo ya viungo. Na tunaendelea kuwakumbusha kwamba tarehe ni ile ile tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2017. Siku hiyo ni Nyerere Day, kwa watu wote watakuwa wapo available kwa ajili ya kushiriki na sisi, na patron wetu ni yule yule rais mstaafu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Tutakuwa naye katika matembezi haya, kwa mnakaribishwa sana.
Mbio hizo mwaka huu zitafanyika kwa mara 9 mfululizo tangu kuanzishwa kwake, zikiwa na lengo kuu la kuchangisha fedha kwa ajili ya shughuli za kijamii. Akizungumza na waandishi wa habari katika uzinduzi huo, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mbio hizo Catherinerose Barretto amesema kuwa wana furaha kubwa ya kuzindua na kusaini mkataba na mdhamini mkuu wa benki ya M katika mbio za matembezi ya mwaka huu ambayo yatakuwa ni aina yake.
In Dar es Salaam in partnership with Bank M, and it will take place on Saturday, 14th of October. From its humble beginnings in 2009 as a charity walk with only 700 participants, the Rotary Dar Marathon has now grown into one of the largest charitable events in the region. Last year, over 14,000 walkers, runners, and cyclists came together for the event. And this year, we are on track to surpass those numbers. From previous marathons, we have raised over 3 billion shillings and planted over 27,000 trees, provided water and sanitation services for over 24 hospitals, built the Muhimbili Cancer Children's Ward, and also refurbished the University of Dar es Salaam Rotary Entrepreneurship Center. This year, the focus of the Rotary Dar Marathon aims to collect funds to finance the ongoing construction of a clinic at the Comprehensive Community-Based Rehabilitation in Tanzania, also known as CCBRT. Revenues generated through the clinic will subsidize care for women with obstetric fistula and children with disabilities. Rotary Dar Marathon, in partnership with Bank M, are excited to announce new developments in the marathon races this year. For the first time, we have a full marathon. We have increased the 21.1.2 kilometer race to a full marathon of 42.2 kilometers. With the growing number of cycling enthusiasts that we have seen in previous races, we have also increased the cycling from 21.2 kilometers to 42.2 kilometers. As always, we will have the 10-kilometer and 5-kilometer family fun walk. Our participation fee this year is 35,000 shillings per adult and 10,000 shillings for students and children. Each year, we aim to produce a better event and include more exciting activities for our participants. As we embark on a full marathon this year, we would like to assure our supporters that we are working diligently to ensure we minimize all inconveniences before and during the event. We will continue to share updates on all changes, and we will be making that we make as a team and as we continue to finalize plans for this year. They say if you want to go fast, you go alone, and if you want to go far, you go together.
Endelea kufuatilia Global TV Online na kuendelea kuwa mwanachama wa Global TV Online. Usahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram @Global Publishers, Twitter @Global Habari. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube.
Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.